Magoli ya penalty yatapungukiwa alama moja. Mayele hata penalty moja hajafunga hata moja. Huyo mwingine sio penalty tatu sijui. Hata moja Fiston Kalala Mayele hana.
Nimeona jana kwenye peji yenu umeposti top scorer.
Ndio kanuni, tunafanya kazi na kanuni. Ndio maana masikitiko yangu ni nyinyi waandishi mmeruhusu
Ila huku tulikuwa huku da sisi tutaambiwa kwamba assist nyingi huku.
assist nyingi. Nani alikwambia?
Niko nazungumza na semaji la Simba kwa nini?
Sasa shida yako ndio hiyo. Ikija swala kama hili zungumzia kanuni. Achana na porojo. Kuna vitu ni facts, kuna vitu vinahitaji opinion. Facts ni vile vilivyoandikwa, kimeandikwaje? Tunaangalia kilivyoandikwa ndio tunakwenda kubishana. Hauwezi kubishana kama hujafuatilia kilichoandikwa. Ndio maana nimekwambia namba moja, kigezo namba moja, watu wakilingana magoli, idadi ya magoli yaliyofungwa kwa penalty yanapunguza alama moja.
Tanga mpo kwenye tuzo, kwa maana kuna usiku wa tuzo pale baada ya fainali.
Baada ya mechi kuna usiku wa tuzo. Na unapozungumzia tuzo unazungumzia kupendeza.
Kwa hiyo
Tumejiandaa kupendeza kwanza kabla ya kwenda kuchukua tuzo zenyewe.
kuna beauty nini?
Hilo ni kama pai.
Mara nyingi nikiwaangalia wewe Priva.
Vyuti vya kutosha, vyuti vya kutosha. Tanga tunafata tuzo ya goalkeeper bora, tunafata tuzo ya beki bora.
Beki bora.
Nafikiri wote mmeangalia nye vizuri kabisa. Kwenye michuano ya CAF Confederation, Young Africans hatukuchukua ubingwa, tulicheza finali, hatukuchukua ubingwa. Lakini tumetoa wachezaji wanne kwenye kikosi bora cha mashindano. Yaani sisi wachezaji wengi kuliko bingwa. Umeelewa? Maana yake tulikuwa na squad bora zaidi kwenye CAF Confederation kama msimu kuliko timu nyingine yoyote ile. Na kwenye wachezaji wanne Bakari Nondo Mwamnyeto yuko pale. Kwa hiyo unayekuja kuchagua beki bora wa ligi yetu, CAF wameshakusaidia. CAF wameshakusaidia. Ukiona umtaki Bakari Nondo Mwamnyeto, utamchagua nani? Utamchagua nani? Captain pekee nchi ambaye amesalimiana na Motsepe. Rais wa CAF pia na mkono pale bwana, kwema, kwema, safi bwana, na ameperform vizuri na nini. Nani mwingine kaongea na rais wa CAF? Labda rais wa CUF Ibrahim Lipumba. CAF, chama cha soka cha shirikisho la mpira, ni Bakari Nondo Mwamnyeto peke yake. Haitoshi, rais captain pekee aliyekula dina na rais wa nchi. Unajua kuna kula dina na kula ubwabwa Ikulu na rais wa nchi. Mwamnyeto amekula ubwabwa na rais wa nchi. Na sio amekula mbali, wamekaa hapa. Yaani Mwamnyeto anakaa hapa, rais anamwambia, "Hebu nigie chumvi kidogo hapa." Nachoka hapa nampa rais pale. Unaelewa eh? Mwamnyeto akamuuliza, "Mama, hii kidogo hii chumvi hapa wale vitunguu gani?" Mama anamuelezea hapa hii kidogo alipika na nini. Discussion pale. Captain gani mwingine? Captain gani mwingine?
Baba zamani.
Acha makapteni wa ndege, captain gani mwingine wa mpira aliyekaa na rais wakala ubwabwa Ikulu?
Baba zamani.
Bakari Nondo. Zamani ipi? Zamani ipi? Abiola? Ah. Abiola, hivi nyinyi mnasahau historia nyinyi. Mwaka 93 asili ya neno kichwa cha mwenda wazimu unajua kitokea wapi nyinyi? Hamjui? Fuatilieni historia. Rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Mwinyi, asili ya neno kichwa cha mwenda wazimu mnajua kitokea wapi? Mnajua? Waandishi bado vijana wenzangu, mfuatilie historia. Fuatilieni msaidie watu. Hapa ni wapi hapa? Oh, Yanga imeajiri vijana watoto hawawezi kufanikiwa. Ha nini ya? Nini?
Mwalimu wa math au? Ali Kamwe, tumalizie na hili. Jana tumeona Azam FC wamefunga mtu 8 kule na mnaenda kukutana nao fainali kule Tanga.
Amefunga mtu, amefunga polisi.
Polisi Tanzania.
Timu iliyoshuka daraja. Maana ukisema amefunga mtu kwa mtu ambaye hajafuatilia hapa, anaweza kujua amefunga timu kweli ujue. Azam kampiga 8 polisi iliyoshuka daraja. Tuendelee na swali. Weka vizuri hapa.
Ndio, wamefunga Polisi Tanzania 8.
Iliyoshuka daraja.
Lakini timu ya ligi kuu hiyo.
Ilishashuka daraja. Yaani polisi tulichokifanya kwenye ile mechi walikuwa wanafanya utaratibu tu wa kanuni, sio kucheza mpira. Kanuni tu tukamilishe. Kwa hiyo waliingia tu pale, na kama polisi wangetakiwa waseme wachague wao, pengine wangechagua ile mechi inavyoanza iwe imeisha. Pia pia kipenga cha kwanza, pia pia cha kumaliza wawai depo. Hamna na shughuli nyingine ya mpira wangefanya.
Hizi bao 8 haziwatishi nyinyi kuelekea kule fainali, wakati nyinyi leo mna pare, mnasafiri kesho huenda na mkafika Tanga tarehe 12.
Azam Football Club.
Ndio.
Tuna mechi na nyinyi.
Na naomba nirudie hii, ni kibold kabisa. Azam Football Club tuna mechi na nyie Tanga. Asanteni.
Shukrani sana semaji. Cha mwisho cha kuambia wananchi.
Pia shakuwa angani saizi. Wanakuja hapa uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere hapa Dar es Salaam, na wakija wataingia kwenye basi letu hili. Hayo unayosikia hayo sio makelele. Hayo ni maandalizi ya water salute. Ikifika Yanga itapigiwa salute ya maji. Ndio hayo, sio makelele hayo, ni maandalizi ya water salute. Kwa niwaambie wanachama, mashabiki wa Young Africans, leo ndo ile siku kubwa. Vanessa, njoo Watanzania wakuone. Oh. Ali muuni hata oa, huu ni nani? Huu ni nani?
Anakimbia.
Anakimbia, hajazoea kamera, hajazoea kamera. Kavaa na miwani. Wanawake ukiwajaza kidogo wanajaa. Msifia kidogo kavaa na miwani.
Aya, kamwe shukrani sana.
Football Erini ina sheria 17. Hizi ni universal. Sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Uwanja, sheria 17. Hizo ni universal. Ukienda China, ukienda Malaysia, ukienda Marekani wanatumia hizo hizo. Lakini kuna kitu kinaitwa kanuni ambazo hizi zinaongezwa kwa ajili ya kusupport hizi sheria. Kanuni zetu hazifanani na Kenya. Kanuni zetu hazifanani na Uganda. Lakini sheria zikafanana wote. Kanuni zetu sisi za mtambuaji mfungaji bora. Penalty hazimo. Penalty hazimo. Jana mmeshindwa kusema, waandishi mnakuwa waoga, semeni ukweli, penalty hazimo.
Tumeambiwa tunasubiri kamati ya tuzo.
Ngoja. Ngoja kijana. Nawapa faida, hili ni somo nawapa ambalo ilibidi mtoe hela nyingi mno. Namba moja. Nilikwambia nini?
Umeniambia penalty, umeniambia muda wa kucheza, nidhamu.
Haya, kuna idadi ya mabao aliyofunga muhusika yaliyoamua mchezo. Haya, magoli ya Fiston Kalala Mayele, nyinyi mnayaonaje? 90% ya magoli ya Fiston Kalala Mayele yaliamua mechi za Young Africans. Tunachukua alama tatu. 90% ya magoli ya Fiston Kalala Mayele yaliamua. Huyu ndio ana deserve kuwa top scorer wa ligi yetu. Wengine wana deserve kupata viatu vya nani? Nani? Rose Muhando, umejibu vizuri. Sasa makameramani huko mnaponishoot. Hii inaonekana hii? Mnaipata? Mnaipata? Niishike vipi? Sina shida. Au niwekee sio kwa hapa. Hebu nani shika ishike basi kidogo. Wakati naongea yeye kishike. Ishike kwa hapa.
Ah, jamani tumeshaishika.
Ishike hivi. Ah, ishike kwa juu. Wewe vipi? Hapo. Hapo fresh hapo eh. Mimi na swali lako lilikuwa paredi.
Na, yes.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Sisi tulitangulia siku ya jana baada ya mechi tu tukaondoka Mbeya usiku. Lengo ni kuja kuhakikisha maandalizi yote ya paredi leo yanakwenda vizuri, na timu sasa hivi ninavyozungumza na nyie tayari ipo uwanja wa ndege pale Mbeya, jiandaa na safari ya kuja hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuanza paredi la championi, paredi la kihistoria, tukielekea pale makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani jijini Dar es Salaam. Ruti yetu tumewatangazia jana ni ruti rahisi kabisa. Kutoka hapa tutapita njia ile ya VETA pale Matale, tutakwenda Kamata, alafu tutakunja, tutaingia mtaa Msimbazi, alafu tutakwenda Jangwani. Pale Msimbazi pale tutakaa kwa muda mchache sana pale Msimbazi. Tutakaa kwa masaa kama 6 hivi pale.
Kwa nini sita?
Ni muda mchache sana ambao tumededicate kukaa pale masaa 6 tutakaa pale Msimbazi, na katika masaa tumeyagawa kwenye masaa mawili mawili.
Masaa 6.
Masaa mawili ya kwanza ni kutoa somo jinsi gani ya kupata medali ya NBC Premier League, jinsi gani unaweza ukachagua viongozi vijana na wakafanya kazi iliyotukuka, jinsi gani unaweza ukafanya usajili wa quality players ukaja ukadominate league back to back ukachukua ubingwa. Tunakwenda kutoa somo hilo kwa masaa mawili. Baada ya masaa mawili tutaingia kwenye saa la pili.
Mabaki 4.
Tutakuwa kuna muda kidogo wa kwenda mapumziko pale. Tutawagea pale vinywaji alafu tutarudisha darasani masaa mawili mengine. Tutakuja kuwafundisha jinsi gani ya kupata medali ya CAF, jinsi gani ya kupata medali ya CAF Confederation Cup. Tutawafundisha kwa sababu gwaride la leo pia ni sehemu ya kusherehekea Zile medali za CAF Confederation. Kwa hiyo tutatoa pia somo hilo kwamba ukitaka kushinda dhidi ya Mwarabu kwenye ardhi yake unatakiwa uzingatie nini na nini na nini. Baada ya masaa mawili tunaamini vichwa vitakuwa vimeshajaa, kwa sababu capacity ya wale mabwana kupokea manondo zote hizo kwa siku moja waweza wakaanguka. Tutawapa break nyingine. Baada ya hapo sasa tunakwenda kwenye sherehe, tutatoa sasa ubingwa wetu wa NBC ambao ni mpya, hawajawahi kuuona, tutauweka juu pale waanze kuutazama sasa, bwana, huu ndio ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, huu ndio mwali mpya. Baada ya hapo sasa tulikuwa tunajaribu kuwasiliana na wenzetu wa bodi, ikiwezekana watupatie kiatu kabisa tukiweke pale juu.
Kuna mkanganyiko hapo Ali Kamwe.
Hamna mkanganyiko wowote, hamna mkanganyiko wowote. Na waandishi jana mmenisikitisha mno, hamna mwandishi hata mmoja, hata mmoja ambaye alikuwa anafahamu kanuni, hata mmoja, kiasi cha kwamba angejitofautisha na wengine kutoa taarifa sahihi.
Kwa nini?
Mnaruhusu mkanganyiko unakwenda kwa jamii wakati nyinyi tunawategemea kutogea taarifa. Ndugu yangu, kanuni zile zipo wazi kabisa, zinaeleza kipengele A, B, C mpaka D, zinaeleza watu wakifungana magoli nini tunaanza kutazama. Cha kwanza kabisa, magoli yatakayofungwa kwa penalty yatapunguzwa alama moja. Yaani wewe haiwezekani ukawa mfungaji bora, wenzako wote uwanjani wamesimama, umekimbia wewe na mpira peke yako unaenda kupiga afu ukawa mfungaji bora, haiwezekani. Yaani watu wamesimama wote, peke yako ndio umewekewa mpira upige, eti unataka uwe mfungaji bora. Hicho kiatu ni cha Rose Muhando, sio cha ligi kuu. Unacheka nini? Hicho kiatu ni cha Rose Muhando, sio cha ligi kuu ya NBC. Kiatu cha NBC lazima mtu upambane. Haya, akaibuka mtu mmoja anataka kuongopea watu. Oh, huyu kacheza mechi chache, huyu kacheza mechi nyingi. Mmeshindwa hata kumjibu. Ziko sababu kubwa kama tatu kwa nini Fiston Kalala Mayele kacheza mechi nyingi. Cha kwanza kabisa ni nidhamu. Huu ni msimu wa pili mfululizo Fiston Kalala Mayele hana hata kadi ya njano. Yaani sio kadi ya njano, hata kadi ya send off hajawahi kupewa. Fiston Kalala Mayele hajawahi kupata kadi ya send off. Yule bwana mwingine red card anayo hana? Walimsajili hawana taarifa. Hana taarifa. Ana red card msimu huu. Tuachane na hilo. Unapocheza mechi zote maana yake wewe uko fit, fitness yako iko vizuri. Huwezi kucheza michezo yote ya ligi vizuri kama hauko fit. Lazima uwe fit.